Yanga kukumbwa na wimbi la kuburuzwa FIFA juu ya madai mbalimbali. Augustine Okrah walimtambulisha kutoka kwenye kibanda, lakini hivi sasa ni anawatesa kwelikweli, wafungiwa kusajili.
Yanga nao wana shida nyingi. Unajua Yanga nao level waliofikia
Mbona kinyonge sasa, ndugu mchambuzi?
sana. Unajua Yanga, unajua kuna vitu vingine vinafikirisha. Yaani Yanga kwa pesa wanazoziingiza, si ndio? Na namna ambavyo wanavunja mikataba, wanafanya mikataba kiovyo sana. Yaani vitu vya ajabu sana. Hawa wa Simba ambao wanafanya vibaya, hujawahi kusikia wanaburuzwa kotini kwa sababu eti wachezaji wamevunja mkataba. Fred Kouablan yuko hapa mjini hapa, lakini hatumiki na Simba. Huwezi kukuta si kwamba ana kesi FIFA. Simba ana kesi FIFA. Maana yake inatupa picha kwamba Yanga wanateka wachezaji, hawawasajili.
Hawasajili.
Ndio maana wakiwaacha wanaacha kwa vita. Yaani mchezaji ukishakuwa naye, sawa, ni rafiki yako, ni familia. Unapaswa uzungumze naye bana, leo tunaomba tukubaliane mimi na wewe, tunaita mutual agreement. Unajua mutual agreement ni makubaliano ya pande zote mbili.
Sijui nini?
Ndio mutual agreement baba, kizungu hichi. Mutual agreement, makubaliano ya pande zote mbili. Bana njoo hapa. Augustine Okrah, tulikusajili ili tusaidie kufanya kitu, lakini tunaona sisi haujatupa kile ambacho tunahitaji cha kufanya. Njoo tukubaliane, tumalizane. Either tunavunja mkataba, tutakulipa kwa installment, tunaita installment, si ndio? Yaani tunalipa taratibu taratibu.
Installment.
Kidogo kidogo.
Ni Kiingereza kigumu.
Unajua ulimi wetu sisi lafudhi za mama language inatuathiri sana. Kwa hiyo kuvunja taratibu taratibu mchezaji anakubali, si ndio? Lakini Yanga hawakuwa wamemlipa, wakapewa rungu na FIFA, bana mlipeni mpaka tarehe kadhaa. Hawakuwa wamefanya hivyo. Sasa hivi wamefungiwa kusajili wachezaji wa ndani na Yanga wanamtaka Lameck Lawi.
Kuja kuchukua nafasi ya Mwamnyeto.
Hamna, unajua pale kwenye center back lazima una watu wa maana. Lameck Lawi mchezaji mzuri na ni mkubwa. Sasa hivi yuko na Ngorongoro Heroes kule Egypt. Sawa. Amecheza vizuri sana, tumemwona kwenye CECAFA chini ya miaka 20. Kufanya kazi kubwa sana. Anauma namba 1 kwenye kikosi cha Coast. Pale Yanga ukimtoa Ibra Bacca na Job, replacement ni Nondo. Nondo anacheza na nani? Na Azizi Andambwile. Azizi Andambwile sio beki wakati mzuri. Yule ni kiungo, yani mwili wake umeshajitengeneza kucheza kama kiungo. Ukimrudisha tena nyuma kuna weakness utaziona. Kwa Yanga wanahitaji kumpata beki wakati. Dirisha dogo ni tarehe 15 lafunguliwa mwezi wa 12, umefungiwa kusajili.
Kwa hiyo hata wakilipa hawezi kusajili.
Wakilipa wapeleke barua FIFA. FIFA ije kwa TFF. TFF wathibitishe bana, hao jamaa tayari wafungulieni. Kwa hivyo
Kwa jicho lako la uonaji unaona kabisa kwamba Yanga wanaweza kufanikiwa dirisha la Januari kusajili?
Yanga wamefungiwa mara kadhaa. Unamkumbuka Hafiz Kunkoni aliwaburuza kortini, wakalipa wakafunguliwa kusajili.
Nafahamu.
Sawa. Kwa Yanga kwa sababu mpaka watikiswe. Unajua wanaonaga kwamba timu yao ni kubwa mpaka duniani. Sio, mpira una sheria zake. Wakishatikiswa utasikia tu siku tatu mbili tatu hizi wameshalipa.
Kwa hiyo mwenyekiti wa vilabu ametota.
Mwenyekiti wa vilabu naye anachanganya sana. Yaani unajua kuna vitu vingine mpaka unasema mwenyekiti, si mwenyekiti wa vilabu huyu Afrika. Vitu vile vya ajabu, watakunyima hiyo nafasi sasa.
Engineer Hersi.
Unaweza kukunyima hiyo nafasi kwa sababu gani? Ni nafasi ambayo tunaamini wewe unakuwa ni mfano. Wewe ni mwenyekiti wa vilabu Afrika, alafu wewe ni rais wa klabu ya Young Africa. Alafu bado kuna matatizo madudu kama haya. Haya ni madudu.
Sawa bwana. Kwa hiyo kwa kumalizia kwa ulichokisema kwamba Yanga wanataka saini ya Lameck Lawi, manake wanataka kuinyonyesha umwamba Simba, bado vita yao inaendelea baada ya kuwafuata KMC, sasa wanawafuata Tanga kwa mchezaji ambao wao ilisemekana Simba wamemsajili.
Unajua sasa hivi ni rahisi sana mchezaji kwenda Yanga kuliko kwenda Simba. Ni rahisi sana. Ni rahisi sana mchezaji wa Yanga, wa mchezaji yote kwenda Yanga kuliko kwenda Simba. Kwa hasa kwa nafasi wakati. Pale Simba wana watu, wana Shamu, wana Shemalon, wana Hussein Kaz, wana Braza Kamza. Hawa wote ni mabeki wakati ambao wana uwezo wa kucheza vizuri sana. Kwa Lameck Lawi akienda kwa Simba pale anajipiga kitanzi. Na kati hapa Yanga kuna mabeki watatu tu wakati. Nani? Nondo, yupo Ibra Bacca na Job. Wewe ukiingia hapa unakuwa mtu wa nne, nafasi yako inakuwa iko wazi. Na kuna michezo mingi, CAF Champions League, Ligi Kuu, kuna CRDB Federation Cup inakuja. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinafanyika. Wewe unapata nafasi tu ya kucheza. Unahitaji kujifungia Simba kule kuna watu wa mafundi. Yule Abraza Kamzo rafiki unampiga benchi. Mtoto katulia yule kutoka Super Sport. Hatari. Wewe unaweka Lameck Lawi. Akae kule, akakae huko aende Yanga akacheze.
Bwana, mimi nikutakia kipindi chema, naona ndo unaingia kwenda kutubia umma.
Bana, kwa heri bana.
Sawa sawa.
Haina noma.
Poa.
Bye.